Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwamba ametuwezesha kukutana. Nilitamani tu nieleze lengo kubwa la kikao hiki. Kikao hiki ni cha muhimu kuliko vikao vyote ambavyo nimewahi kufanya na wakandarasi, na ni mambo mawili makubwa, na nitayasema kwa uzito wake mbele ya waandishi wa habari na mbele yenu. Moja ni kuhakikisha kwamba tunajenga ushirikiano wa timu moja yenye wachezaji watatu. Mchezaji wa kwanza ni mshitiri client ambaye ni Mahakama ya Tanzania, lakini mchezaji wa pili ni consultant, mshauri elekezi, na mchezaji wa tatu ni contractor, yule mjenzi. Kwa lengo letu kubwa leo hapa tunakutana tuzungumze, tuone kwamba hakuna anayemwangusha mwingine, na atakayemwangusha mwingine basi abebe msalaba wake. Hilo ni la kwanza. Very strong, ni maneno mazito, naomba myachukulie, msichukulie kwa ulaini. Ninamaanisha ninachokisema na ninasema ninachomaanisha kwa sababu ya umuhimu wa jambo mnalofanya. Kazi mnayofanya ni kubwa. Tuna mini IJCs na full IJCs. Mini IJCs gharama yake ni around bilioni 7.2 bila kodi, kwa sababu serikali pia tunazungumza kuhusu hela. Na hizo zingine bilioni 10.5. Kwa hiyo sio kazi nyepesi, ni kazi kubwa. Na lazima msome maneno yangu vizuri kwamba tuna lengo pia la kushughulika na kusaidia wakandarasi wazawa, lakini sio kwa kupunguza thamani, ubora wa kazi, no. Kwa hiyo tungetamani hilo tuelewane vizuri kwamba cha kwanza tupate kazi nzuri, lakini pia tunatambua kwa kweli kwamba tungetamani tulee na wazao, na wale ambao sio wazao wasikasirike katika hili, kwa sababu ni mpango pia wa serikali. Lakini nataka tu niweke clear kwamba hatutafanya hivyo kwa sababu wewe ni mzawa tu. Unafanya kazi ya hovyo, basi tutakushughulikia, kwa sababu tunataka pia tupate kazi nzuri. La pili katika malengo yetu ni kuweka msimamo na kueleza kauli ya mahakama juu ya umuhimu wa kuzingatia muda, kuzingatia ubora wa utekelezaji. Narudia, muda na ubora. Deadline ya kwanza iko Simiyu. Nani anajenga Simiyu? Deadline ya nani? Consultant wako nani? Mshauri elekezi yuko wapi? Wewe bwana Aquis, wewe nakufahamu mpaka kwa sura, tutaongea vizuri baadaye. Kwa hiyo Aquis, kwa mfano, utakiwi kulala usingizi kama yule yuko 7% na alitakiwa 27%. You should not sleep. Ndio lengo hilo na ndio utaratibu. Na nashukuru ni John, jina lako Lazaro Peter. Peter, I'm very happy umekuja in person. Na unaitwa nani bana?
Riziki.
Nimetolea tu mfano. Tunahitaji sio Riziki anahangaika mwenyewe, Peter amelala kule. No. Na consultant ndiye mwakilishi wa mshitiri. Hiyo lazima tuelewane. Hakuna sababu ya injinia yangu hapo kuhangaika au na mimi niache kufuatilia mahitaji ya majaji wangu huko wakati Peter yupo na namlipa, hafanyi bure, si ndio? Na Riziki hafanyi bure. Nachohitaji wa Tanzania makandarasi mnaopewa kazi, na mimi pia natokea kwenye engineering family, nisema mimi ni mechanic, kwenye ni civil. Tusiangushane tafadhali, tafadhali Riziki. Tumekupa tarehe 31 August unanikabidhi funguo ili kazi ikija nyingine tuweze kuheshimiana kwamba huyu bwana Riziki afanya kazi nzuri. Huyu Aquis amesimamia makao makuu afanya kazi nzuri. Tumempa kazi Simiyu amefanya vizuri. Tumpe na nyingine. Na ndio utaratibu huo. Kwa nataka tuelewane. Ndugu waandishi wa habari, haya ndio malengo mawili makubwa sana ya kikao chetu. La mwisho kwa ninyi waandishi wa habari, kabla mjaondoka, wito wangu sana ni kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo pia miradi hii inaendelea, Ambayo sasa tunayo Simiyu, Geita, Njombe, Songwe, Katavi, Songea. Sita imeshaanza, mitatu inakuja ikiwepo ya Pemba. Basi na wale wananchi watoe ushirikiano wa hali ya juu. Tusingependa kuona masuala ya udokozi na kadhalika, sababu hao nao ni binadamu, wangehitaji wanaponunua material yawepo pale na kadhalika. Ambalo ningetegemea kwa haya tuliyoongea ni muhimu na lazima sasa ikibidi wajenzi wetu, makandarasi wetu wa ujenzi wafanye kazi masaa 24. Kwa sababu kule mbele sasa kwa kweli ambaye atatimiza wajibu wake awe mjenzi, tutamchukulia hatua za kisheria. Sio zile tu za liquidated damage, no, no, no. Inawezekana una mahela mengi hata tukupige liquidated damage not an issue. Tutakushtaki kwa kuwacheleweshea wananchi haki. Sababu fedha ni za serikali hizi, ikiwa huduma hii iwafikie wananchi, na tunatamani tujenge nidhamu hiyo na sio vinginevyo. Unapopewa kazi, hata unapokuwa mkandarasi wa ndani, basi ni vyema uthibitishe pasipo na shaka kwamba utafanya kazi kwa wakati, kwa viwango vinavyotakiwa, kwa sababu tungetamani majengo haya yaweze kukaa hata zaidi ya miaka 100. Sasa hilo tutaka tukumbushane na wakandarasi, kwa sababu kwa kweli mahakama hatuna mchezo na hilo. Tusingependa muda ucheleweshwe, tusingependa kazi ambayo itakuwa chini ya viwango, lakini vile vile tusingependa mabadiliko ambayo hayatakuwa na msingi. Kwa hiyo tulidhani hayo tutakumbushana na kupeana mikakati na maelekezo kwamba wale ambao wamepewa wanaposhindwa watambue pia kwamba tutaweza kuvunja mkataba na kuchukua hatua za kisheria. Sio kuvunja tu mkataba, kwa sababu lazima pia tuwachukulie hatua kwa kuwacheleweshea Watanzania kazi zao. Kwa muktadha huo, ningependa nitumie fursa hii kupitia ninyi ndugu zetu waandishi wa habari kutoa wito kwa wakandarasi ambao wanakuja kufanya kazi na mahakama kwamba kwa kweli wajiandae vyema, na swala tu kwamba mkandarasi ndio mwenye gharama nafuu, kwetu sisi hilo halitoshi. Tungetaka uwe na gharama nafuu, lakini kuhakikisha kwamba unaendana na mkataba, hususan masuala ya muda na ubora. Hatuna mchezo nao. Tunataka thamani ya fedha, value for money, na tulitamani hilo lieleweke, sio tu kwa hao ambao wako nasi kwa leo, lakini hata na wale wengine ambao wanafanya kazi na mahakama. Ndio utaratibu wetu. Tunatamani tuendelee na hii falsafa ya jaji mkuu wetu Profesa Ibrahim Hamis Juma kwamba tufanye kila linalowezekana kuharakisha kufikisha huduma za haki kwa Watanzania. Sasa kama serikali imetoa fedha na mahakama imempa mtu kazi, ni vyema afanye. Lakini lingine sambamba na hilo ambalo nimependa kulikazia katika wakandarasi wetu ni mahusiano ya mkandarasi na yule mshauri elekezi. Mara nyingi kumekuwepo na ulegevu wa washauri elekezi kujiona kwamba wao pengine kwa vile si ndio wanaojenga basi, lakini tunataka tuseme hapana. Yule mshauri elekezi ndiye hasa anayeongea kwa niaba ya mteja, kwa niaba ya mshitiri. Kwa hiyo tutapenda hilo walifahamu, na kwamba nao wasipofanya wajibu wao vizuri, hatutasita kuwachukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo pia nitoe rai kwa wale washauri elekezi kwamba ni vyema watambue hilo wanapofanya kazi za mahakama, tungependa wazipe uzito wa pekee, kwa sababu kwa kweli tunahitaji matokeo. Sasa kwa kumalizia, katika miradi iliyoko mbele yetu, miradi sita ambayo nimeitaja, tunajenga kitu kinaitwa mini IJC, kwamba ni jengo ambalo ni kile kituo jumuishi, lakini linakuwa sio likubwa sana kwa sababu tunaangalia pia mahitaji ya eneo. Sasa yale ambayo tunaita mini IJC lenyewe linakuwa na mita za mraba 3653. Nitarudia, ni mita za mraba 3653. Lakini unapokwenda kwenye ile full IJC, ile kubwa sasa ambazo tunazijenga kwa hii awamu ya pili, ni takriban mita za mraba 5300. Inaitwa total gross Floor area. Kwa hiyo tunasema ili inakuwa ni square mita 5,300. Ukichukua zile sakafu na kuzijumlisha zote, basi ndio eneo la kufanyia kazi. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, ningependa pia kutanabaisha kwamba huu ni mradi ambao unajengwa kupitia mkopo wa gharama nafuu uliochukuliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba Benki ya Dunia imeridhia kutoa fedha hizo, na ndiyo maana kazi kwa sasa inaendelea, na kwamba nimesema tunategemea kujenga 9, 6 zimeshaanza, lakini zile tatu zingine tayari tumeshafungua tenda. Tunategemea tuanze mapema iwezekanavyo, na ambayo pia tunategemea kuanza katika hizo tatu ni pamoja na itakayojengwa pale Pemba, na pale tutajenga full IJC, na tunategemea kwamba nalo hilo litakwenda vizuri. Pengine nigusie tu kwamba kwa ujenzi unaoendelea ipo deadline. Kwa hiyo kwa mfano jengo la Simiyu linategemewa liishe tarehe 31 mwezi wa 8 2024, lakini yale mengine yanategemewa yaishe tarehe 15 Septemba 2024. Kwa nini tunakutana hivi? Ni kuwekeana mikakati na ikibidi hao wenzetu wafanye kazi usiku na mchana. Na nimesema majengo haya yametofautiana kidogo, lakini walau kupata ile range ya gharama, haya ambayo ni mini ni kama bilioni 7.2 ujenzi wake, na yale mengine full kutegemea na mazingira yanakwenda mpaka bilioni 10.5. Kwa hiyo ni jukumu kubwa, na ndio maana ningetamani hawa wakandarasi wanapopewa kazi kubwa kama hii, basi kwa kweli watoe uzito na waipe kipaumbele ambacho kinatakiwa, kwa sababu hatutakuwa na mahali wala hatutakuwa na mchezo, na tungependa pia tujenge mahusiano mazuri. Kwa hiyo tumewapa kazi nao tunatamani tueleze umuhimu kwamba tutachapa kazi na tutafanya hivyo kama ambavyo nimeelekeza. Ni matumaini yangu kwamba na ninyi wenzetu waandishi wa habari tutaendelea kushirikiana kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba wananchi pia wanazidi kupata habari. Lakini nimalizie kwa kuomba pia wale wananchi katika hayo maeneo ambayo majengo haya yanajengwa watoe ushirikiano wa hali ya juu. Lakini pia niombe sana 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 kusiwepo na udokozi wa vifaa vya ujenzi. Ni aibu kwamba serikali kupitia jitihada zake inaingia tena gharama kwa sababu pengine simenti imeibiwa, ukokoto au nondo au vitu kama hivyo. Niwaombe sana wananchi kote kule walipo wajue kwamba hii miradi ni ya kwao, na niombe hata waheshimiwa wabunge katika maeneo ambayo majengo haya yanajengwa wasisite kuhamasisha wananchi kuthamini rasilimali muhimu, kwa sababu lengo kubwa kwa kweli ni kuboresha mnyororo wa utoaji wa haki. Na kama tunavyokumbuka, hata Mheshimiwa Rais ameunda tume ile maalum iliyoshughulika na haki jinai, na pamoja na mambo mengine tunajitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wapate haki kwa gharama nafuu, lakini pia kwa kupunguza ule muda wa kusubiri, na ndio maana tunatamani kufanya hivi. Miradi kama hii inaongeza ajira sana katika maeneo husika, na tungeomba basi wale vijana ambao wanapewa kazi wachape kazi. Uvivu na maendeleo haviwezi kwenda pamoja, lakini pia na uadilifu, uaminifu, uwajibikaji, ambayo pia ndio kauli mbiu ya salamu za mahakama, ndizo hasa ambazo tunategemea zitumike. La mwisho.